Sasa hadi ilipofika tarehe 17, na maana jana tulikuwa tumetimiza siku 10 za uandikishaji. Baada ya tarehe 17 jana kufunga zoezi hili, jumla ya wapiga kura milioni 19,681,259 waliweza kujiandikisha katika daftari la orodha la wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa mwaka 2019, ambao kati yao walikuwa wanaume ni milioni 9,529,992 na wanawake walikuwa milioni 10,151,267. Idadi hii ya waliojiandikisha ni sawa na asilimia 86 ya lengo tuliloliweka ya kuandikisha wapiga kura milioni 22.9. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba mwaka huu uandikishaji tuseme kwamba imeweka historia kwa mara ya kwanza. Hakuna uchaguzi wowote, uchaguzi wa serikali za mitaa ambao ulikuwa na uandikishaji wa hali ya juu ni uchaguzi wa mwaka 2014 ambao asilimia 63 watu waliweza kujitokeza kujiandikisha. Lakini mwaka huu tumefikia asilimia 86 ya watu waliojiandikisha ukilinganisha na asilimia 63 waliojiandikisha mwaka 2014. Katika hili naomba niwashukuru sana timu yangu ya usimamizi hapa ofisini kwa kazi kubwa walioifanya. Lakini mshukuru sana viongozi wakuu wote wa kitaifa, Mheshimiwa Rais, Makamu wa Rais na Waziri Mkuu kwa kazi kubwa walioifanya ya kutoa hamasa kwa Watanzania, na tuliona kwamba Mheshimiwa Rais kila wakati akitoka katika vyombo vya habari akiwahamasisha katika taarifa mbalimbali Watanzania waweze kujiandikisha. Lakini washukuru sana wakuu wa mikoa. Mara baada ya kutoa maelekezo, niseme kwamba wakuu wa mikoa wote waliingia site kuanza kuhamasisha kuandikisha. Niwashukuru sana marasi na sekretarieti za mikoa, wamefanya kazi kubwa sana iliyopitiliza. Niwashukuru sana wakuu wa wilaya na kamati zao zile za ulinzi na usalama za wilaya kwa kazi kubwa waliofanya. Niwashukuru sana wakurugenzi na timu zote, watendaji wote wa halmashauri, lakini katibu tarafa na wale watendaji wa kata na hali kadhalika mpaka ngazi za chini. Naomba nidiriki wazi kabisa, mimi hapa ambao Mheshimiwa Rais amenipa dhamana kusimamia tawala za mikoa na serikali za mitaa, nimeona viongozi wangu na watendaji wangu wote katika mamlaka ya serikali za mitaa wakihangaika kutoa hamasa vya kutosha kwa lengo kubwa kila mwananchi aweze kujua nini haki yake ya msingi kwa ajili ya kuweza kushiriki. Lakini kikubwa zaidi, naomba nishukuru sana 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 vyombo vya habari vya Tanzania. Vyombo vya habari vya Tanzania vimekuwa vyombo vya mfano katika uchaguzi ambao mimi nimepewa dhamana kipindi hichi kuweza kumsaidia Mheshimiwa Rais. Nimeona vyombo vya habari vyote vya Tanzania vikionyesha uzalendo uliopitiliza. Taarifa za aina mbalimbali kama TV, redio, blogs, mitandao yote. Kwa kweli naomba nidiriki kwamba waandishi wa habari, magazeti na vyombo vingine vyote, uchaguzi huu mmeutendea haki. Ndio maana leo hii tumeona kwamba asilimia 86 haijawahi kutokea watu wameweza kujiandikisha. Mkoa ambao umeshika kinara ulikuwa mkoa wa Dar es Salaam ulioandikisha kwa asilimia 108. Mkoa wa Dar es Salaam kutokana na asilimia tulioiweka, kati ya wale watu milioni 22.9 tunataka tuwaandikishe, Dar es Salaam wana portion yao. Kwa hiyo sasa katika lile lengo tulilowekea Dar es Salaam kwa mkoa wa Dar es Salaam, sio watu wote, lakini katika asilimia 85 ya watu wote wa Dar es Salaam wenye sifa, wao waliandikisha kwa asilimia 108. Kwa hiyo mkoa wa Dar es Salaam ndio ulikuwa mkoa wa kwanza katika uandikishaji. Japo siku ya kwanza nilipotoa takwimu, mkoa wa Dar es Salaam ndio ulikuwa mkoa wa mwisho. Leo hii Dar es Salaam iliweza kuandikisha watu milioni 2,898,535 ambao waliandikisha kwa asilimia 108, kwa sababu lengo lao tuliwekewa waandikisha milioni 2.6. Na mkoa uliofuata, mkoa wa pili, ulikuwa ni mkoa wa Pwani ambao umeandikisha kwa asilimia 96. Imeandikisha watu 568,627, manake 568,627. Mkoa wa tatu ulikuwa ni mkoa wa Mwanza ambao umeandikisha watu milioni 1,340,177 sawa na asilimia 95. Mkoa wa nne ni mkoa wa Tanga ambao umeandikisha watu 983,104. Na mkoa wa Tanga una sifa moja. Toka siku ya kwanza nilipoutangaza ulikuwa katika nne bora mpaka umemaliza nne bora. Jamaa hawakutaka kupoteza namba yao. Na nyinyi mnakumbuka siku ya kwanza kuna mikoa nilitangaza ilikuwa inaongoza, hapa yote mikoa hiyo haipo kwa sababu imekuwa vice versa is true. Kwa hiyo watu walienda kupambana kwa staili nyingine tofauti. Mkoa wa tano ulikuwa mkoa wa Singida ambao umeandikisha Watu 910,344 sawa na asilimia 90. Mkoa wa sita ulikuwa ni mkoa wa Morogoro ambao umeandikisha watu 1,075,379 sawa na 89 ya lengo. Mkoa wa saba ulikuwa ni mkoa wa Mbeya ulioandikisha watu 776,811 sawa na asilimia 83. Mkoa wa nane ulikuwa ni mkoa wa Ruvuma ulioandikisha watu 651,257 sawa na asilimia 88. Mkoa wa tisa ni mkoa wa Katavi ulioandikisha watu 243,163 sawa na asilimia 88 ya lengo. Mkoa wa 10 ni mkoa wa Mtwara ulioandikisha watu 604,670 sawa na asilimia 86 ya lengo. Mkoa wa 11, mkoa wa Dodoma, makao makuu ya nchi, umeandikisha watu 893,890 sawa na asilimia 85 ya lengo. Mkoa wa 12 ni mkoa wa Rukwa ulioandikisha watu 410,760 sawa na asilimia 85 ya lengo. Mkoa wa 13 ni mkoa wa Arusha. Kumbukeni Arusha ilikuwa ina henga hapa katikati kati ya mikoa mitatu ambayo yenye unyafuzi wa uandikishaji iliyokuwa ikisuasua, lakini katika zile siku tatu za nyongeza walipambana ukawa mkoa wa 13 sasa uliandikisha watu 787,232 sawa na asilimia 85 ya lengo. Mkoa wa 14 ni mkoa wa Lindi ulioandikisha watu 396,832 sawa na asilimia 84 ya lengo. Mkoa wa 15 ni mkoa wa Iringa ulioandikisha watu 433,259 sawa na asilimia 84 ya lengo. Mkoa wa 16 ni mkoa wa Mara ulioandikisha watu 673,065 sawa na asilimia 80 ya lengo. Mkoa wa 17 ni mkoa wa Kilimanjaro, na huu mkoa wa Kilimanjaro nane yule mikoa ambayo ilisuasua kipindi chote, lakini dakika za mwisho waliweza kupata kasi. Sasa wamekuwa mkoa wa 17 ulioandikisha watu 741,130 sawa na asilimia 79 ya lengo. Mkoa wa 18 ni mkoa wa Geita ulioandikisha watu 664,100 sawa na asilimia 79 ya lengo. Na mkoa wa 19 ni mkoa wa Manyara ulioandikisha watu 565,827 hali kadhalika sawa na asilimia 76, 79 ya lengo. Mkoa wa 20 ni mkoa wa Tabora kwa mzee Sukuma ndani umeandikisha watu 879,664 sawa na asilimia 78 ya lengo. Mkoa wa 21, mkoa wa Songwe uliandikisha watu 402,840 sawa na asilimia 78 ya lengo. Mkoa wa 22 ni mkoa wa Kagera, hali kadhalika umeandikisha kwa asilimia 78 ambao umeandikisha watu 961,520. Mkoa wa 23 ni mkoa wa Shinyanga ulioandikisha watu 583,928 sawa na asilimia 76 ya lengo. Mkoa wa 24 ni mkoa wa Simiyu ulioandikisha watu 568,342 sawa na asilimia 76 ya lengo. Mkoa wa 25 ni mkoa wa Njombe ulioandikisha watu 292,791 sawa na asilimia 75 ya lengo. Na mkoa wa 26 ni mkoa wa Kigoma ulioandikisha watu 290,791 sawa na mkoa wa Kigoma umeandikisha watu 676,012 sawa na asilimia 65 ya lengo. Wastani wa uandikishaji wa mikoa hiyo yote ni sawasawa na asilimia 86 ya lengo tulipanga kuandikisha watu milioni 22.9. Kwa ujumla, mikoa yote na halmashauri zote zimefanya vizuri katika zoezi la uandikishaji na hakuna hata mkoa wala halmashauri yoyote iliyoandikisha chini ya asilimia 50. Kwa hiyo naomba niwapongeze viongozi wote wa mikoa, viongozi wote wa wilaya, viongozi wote wa halmashauri, wa tarafa, wa kata na vijiji, lakini wapongeze wadau wote.